Hello my people, hello everyone, mambo vipi, mambo vipi wadau, it's your boy Marcus up in the place na kama kawa kama dawa. Yes, before we start and before niongee kila kitu, if you're new here, make sure you subscribe, na kama ni mwenyeji, like the video and also don't forget to leave a comment. Na unajua kama kawa mtu ukiamua kitu yote na mtandao, make sure you proceed, we proceed with mtandao. Now, previous days, eh? Previous days, na nikisema hivyo kwanza let me start by, nimekuwa nikiona watu wanasema sababu ya kifo cha mtoi wangu huenda ni kwa sababu ya mambo na pranks, mambo na kuexpose bibi. Now, wacha ni explain kitu kidogo hapa hivi. Now, the days before, the days, months ama years before, tulikuwa tumeenda somewhere, no, even let me start by this, eh? Mali kitambo nilikuwa nafanya kazi na whatever happens ile wakati, my wife was being interviewed. She was being interviewed na mnakumbuka vizuri akiwaambia ile shida ambayo alikuwa nayo ni shida na tumbo at that time, na kulikuwanga na zile whatever people did supported him kwa mambo na, I mean supported her kwa mambo na matibabu, yes, ya tumbo, na Mungu akamsaidia until ikakuja wakati ambapo Femi was able kupata ball tena, na ni due kwa support ya yani watu wenye walionyesha ile wakati, ili juu alikuwa na shida ya tumbo at that time. Naongea polepole kwa sababu I'm not supposed to be shouting. It's alright, huku ni kwa ploti, watu wako na shughuli zao huko. So nikakuja ikafika time, unajua Femi ni yule msee anakuanga ametulia, anaanga mambo mengi, but mambo na mtandao actually anapenda kujiona kwa screen. Nikisema kwa screen, anapenda kujiona yeye ndio huyu. So nikasema since siingii kwa streets, wacha nifanye nini? Let me nianze hizi pranks kidogo kidogo, at least namweka kwa mtandao anajiona, kwa sababu at the end of the day after pranks hizi zote alikuwa anakuja pale anaanza kujiona, anafurahia, unasikia. In fact that was her happiness, kujiona kwa screen, hivyo ndio alikuwa anataka. In short, I'm trying to answer the people wenye walikuwa wanasema maybe it's because of expose, nilimu expose ndiposa tulipoteza watoi, but that is not it. Mtoi that maybe tulipoteza mtoi kwa sababu nilimweka kwa mtandao, that's not it. Now Femi si mgeni kwa mtandao, you guys, you all know that. Na watu wengi wenye wamekuwa kwa mtandao pia wanajua ile issue Femi amekuwa nayo. Yes, watu wote wamekuwa wakitufuatilia wanajua ile issue Femi amekuwa nayo. Now, let me address on this issue ile ya what really happened. Na watu walikuwa wamejua vizuri yeye ni mjamzito. Yes, wanategemea nini? Anategemea mtoi very soon, then all of a sudden wanaona short video nimeweka RIP to the kid. So people was like, kwani sijui what really happened, hawajui nini inaendelea. So wacha ni peane story kulingana venye ilikuwa. By the way, Femi was almost to deliver. Na nikisema hivyo, alikuwa ashaambiwa atakuja tarehe 21, day 21, ili aweze kupata mtoto kwa njia mzuri. Now what really happened, nilikuwa Western. Nilikuwa Western na at that point niko Western, nimetulia tu, mambo iko shwari kabisa. Mambo iko shwari, hakuna mbaya mbaya, yani siku imeanza tu vizuri. Then Femi called me akaniambia, mimi naona ni kama sitamaliza hii mwezi, hata kama ameniambia nikuje day 21, we fanya aje? We, na ikisema day 21 namaanisha hii mwezi tumeanza. Ningefaa deliver hii mwezi tumeanza, hii mwezi wa saba, day 21. And akaniambia fanya aje? Kuna budget na kutumia hapo, tafuta hizo do tunafanya nini? We buy vitu za mtoto mapema mapema. And of course alikuja kwa WhatsApp akanitumia the budget, the vitu zenye anataka.
So ni choose kulingana zenye nitaweza kununua, zenye sitaweza tujaribu baadaye. Na I remember very well, alikuja nikachukua chukua vitu, nikapick pick vitu hapo hapo, nikamwambia so buy na hii yenye naweza ku afford, na nikatuma pesa kidogo. Unaona, nilituma pesa kidogo, nilimtumia 3000, 3K. Nikamwambia wewe nunua chenye unafanya juu at last niko huku, niko Western na bado mimi sina nini, sina doo. Unaelewa tu hali home venye kuna kuanga kubaya. So nilimtumia 3K. So baada ya kumtumia 3K, alikuwa amepanga ataenda kesho yake na hiyo 3K kwa soko anunue tu vitu si mpya kabisa, tuseme yani tu zile nguo cheap kulingana venye mtu anajiweza. Unajua huwezi jiweka kule juu kama huwezi fika kule juu. So alienda akajiprepare. No, alichukua, nilimtumia do. So mimi nimetulia hivyo usiku, napata call saa 5 usiku. Ni usiku tu napata call saa 5 usiku. Nashangaa huyu akinipigia saa 5 kuna issue. So niliamua huku walikuwa na wako na dem fulani anaitwa Masi. Kuna dem alikuwa naye huku anaitwa Masi. Akanipigia simu, Femi akanipigia akaniambia tangu asubuhi mtoi hajafanya nini, mtoi hajacheza, yaani mtoi haja kick bado na si kawaida yake. So akakuja akaniambia kwa simu, nimeamua niende hosi kwa sababu sijui what's happening, juu mtoi bado hajafanya nini, mtoi haja kick. So nikamwambia nyewe unafanya fiti, niendeni mchangamke, hata silali, mtaniambia the way forward. Unaona? So akaenda hosi ya kwanza kwa chemist, hata si hosi, alienda kwa chemist kwanza. Huyu msee wa chemist akamwambia bila kumpima hata kwanza. Kwanza huyu wa kwanza alimwambia ati mtoto atakuwa sawa, si ni kick tu haja kick, mtoto atakuwa sawa, wewe rudi kwa nyumba. Lakini Femi akaimagine venye mtu yeye mwenyewe anajua mtoi wake haja kick. Halafu kitu ingine yenye ilimpea wasiwasi ni akilala on left side, mtoi anaanguka left side, akilala on the right side, mtoi anaanguka on the right side. So hiyo kitu ilimpea wasiwasi sana kabisa. So aliamua kama huyu ameniambia nirudi, mimi sitarudi, wacha niende kwa hosi ingine. So alienda kwa hosi fulani imeandikwa Equity, hizi mahosi za Equity. Akaenda, hata nakumbuka akifika huko akaambiwa mtoto hayuko sawa. Huyo bado alisema tu hasikii heartbeat, lakini akasema hayuko sure nayo, wacha aende scanning ya usiku. So nikaambiwa changamka haraka haraka, nikalipa Uber juu unajua kwa situation kama hiyo inabidi mwanaume jitume tu unajaribu. Akabebwa mbio mbio akaenda scanning. Now kufika kwa scanning, yes, people scanning walikuwa shocked. After kumaliza kumfanyiwa scanning ultrasound, walimpatia tu paper ikiwa na details zote hapo. Anauliza matokeo ni gani? These people are not speak, they were not talking. Hawakumkuwa na mjibu. So ikafanya Femi akakuwa mad kabisa. So she was like, why not, why, mbona waongei? Si waniambie kama mtoi ako sawa. So badala wamwambia mtoi ako sawa ama hayuko, walimwambia enda hospitali. Walimwambia hospitali yenye ataenda, akamwambia ni emergency. Akamwambia ni emergency. Kwenda kule kwa hiyo hosi ingine, aliambiwa, no, aliambiwa hii yenyewe hii ni emergency kabisa, lakini hawakumficha, walimwambia mtoi wako amefanya nini, mtoi amededi. So kitu inafanya nafaa tushughulike venye mtoi atatolewa. Manzee dem alibreak, ile machozi ilianza kutoka mara that that. Yes, unajua tu wewe umepigia hesabu mtoi wako umembeba mpaka miezi 8. After that ndio ngori inaanza kutokea, mbona haikutokea mapema? Mbona ngori kutokea mapema? Now, so hivyo ndio kulienda, akakuja akafanya nini? Akatransfer kwa hosi ingine yenye ongeza kufanya nini, kuchoma mtoi. Wakatoa mtoi baada ya siku kadhaa. Hawakumtoa the immediate date, walimtoa baada ya siku kadhaa. Na ndiposa hapo nawaambia haiwezekani, ama niseme sijui nitumie kwa lugha ipi. God God plans everything, not unless wewe muamini Mwenyezi Mungu kuja na mawaidha yako ama kuja na jambo lako. Ukikuja pale maybe kwa comment section unaanza kusema ati oh, maybe ni hizo pranks. No, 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 no. Remember Femi ni mtu wa media. Hata wenye umfollow TikTok ndio wajui yeye ako mpaka TikTok. Ana dance huko TikTok, anafanya nini huko TikTok. So mambo na ati you exposed your wife kwa YouTube ndiposa mtu yeye alipass down all that, that's where you are making the wrong conclusion, kwa sababu the fact remains that alikuwa pia kwa TikTok. And the other thing, mi nasema ni yote ni mipango ya Mungu, si ati kuna kitu hapo binadamu anaweza panga, no. Yote ni mipango ya Mungu. Kama binadamu angekuwa anapanga, hakuna mtu anaweza panga mtoto wake afanye nini, adedi. Najua watu kwa mtandao si wazuri, watu wengi ni wabaya kabisa. But the thing is, hakuna mtu anaweza furahia mtoto wake akidedi, unaona. But all in all, tunasemanga yeye mwenyewe akiwa uhai, mambo yote kwa shwari. Ingekuwa problem tuwapoteze watu wawili, but Mungu ni mwema. At least yeye Femina mwenyewe yeye alikuja akabaki, na wakati huu anazidi kuendelea kupona. Yes, ambapo alitoka hospitalini jana na bado anazidi kurecover. So nazidi kumwombea Mungu zaidi na pia mzidi kutuombea. Yes, na hiyo ndio sababu pia sijakuwa nikiingia kwenye street, kwa sababu hii jambo ilitufikia na ikabidi kwanza tu deal nayo. Unajua una surrender everything, after all the family comes first, you have to deal with it. Juu ukishindwa utasikia wakisema nani alishindwa tu na familia yake, mtu fulani alishindwa na familia yake. So I had to work out kwanza nijue venye nitadeal na familia, ndio, yeah, mambo ikuje ikue imesimama imara. But right now what I'm focusing on, yeah, and I'm glad by the way, after Femi ametoka hosi alikuja akaniambia I'm now good, Mungu amenisaidia, nipatie tu siku kadhaa, but I want to continue with the channel as fast as possible. Yeah, so yes, as in, yeah, ako sawa na chenye anadu. Hiyo ndio kitu anadu, kwa sababu saa hii ni nini atadu? Kando na kukua YouTube, remember saa hii, by the way, she is very weak. Hizi kazi zingine ngumu ngumu she cannot do. So the best thing anaweza fanya ni kukuja hapa kwa mtandao kuanza kufanya content zake yeye mwenyewe. Akini prank sawa, nikimprank sawa, iko tu sawa. So hiyo ndio decision ambayo imebaki for now kwake. So hata yeye mwenyewe alikuwa anasema siku ziende nisikie ni feel fiti, tena tuanze kufanya nini? Tuendelee tuna shughuli yetu ya YouTube kawaida. Unaona? So bado hajakufa roho, bado ni mzima, Mungu anamsaidia. Very soon najua atakuwa back to kwa YouTube. And thank you so much kwenye watu walisupport. Na by the way, kuna wadau pia walisimama na sisi during the hard times. I know watu wengi hawakujua, many people hawakujua what was happening. Yes, watu wengi hawakujua. Hata watu, okay, naweza sema watu wengi hawakujua, lakini wachache walijua, waliojua wenye wanakuwa karibu na mimi. Thank you so much for the support. Juu pia kama sio nyinyi manze, kufika hapa sasa tulifika na ingekuwa ni ngori, ingekuwa ni ngori. So support yenu ilisaidia zaidi. Yes, na Mungu azidi kuonekania, kubariki familia zenyu. Na sisi tunasemanga hivi, huenda huyu mmoja amepotea leo, lakini kesho Mungu atatupatia mwingine. Na kwa wenye walikuwa, unajua people are confused. No, ule mtoto alipotea sio Presley. Watu walikuwa nafikiria ni huyu mkubwa Presley. Remember huyu mtoto mwenye amefariki alikuwa mtoto wetu wa pili na si Presley. Presley ni huyu mkubwa. So people are like, ah, kale katoto kadogo kale tu kamekuwa kazima, kwani shida ni ipi? Sio Presley, ni the one mwenye alikuwa bado akiwa kwa ujauzito. Huyo sasa ndio tuliweza kumpoteza. But thank you so much wadau kwenye walisimama na sisi. Mungu awabariki zaidi. Yeah, na mzidi kuinuliwa. Na pia Yule anayezidi kutusupport, thank you so much. I know ni hard times, but Mungu azidi kuwabariki zaidi. Thank you so so much.